Mashindano haya yana mchango mkubwa sana kwenye mkoa wa Ruvuma, kwa sababu mashindano haya ndio kwanza yanaibua vipaji. Kwa sababu mimi mwenyewe nimejaribu kufuatilia na sio leo, muda mrefu, lakini naona yani kwa Songea vipaji vipo, umeona, lakini tatizo litakuwepo labda kwenye kuendeleza. Lakini ukija ukiangalia hii timu kwa mfano, kama ukijaribu kuangalia, kuna karibu mechi nyingi yani nilizofuatilia, timu nyingi zinakuwa na wachezaji ambao hawana majina, lakini ukijaribu kuangalia wale wachezaji yani wanaonyesha kiwango cha hali ya juu sana, yani kiasi kwamba labda kungekuwa labda tuseme angetokea mfadhili au mdhamini akachagua wale vijana alafu akawaendeleza, naamini hata kwenye timu ya taifa, hata kwenye vilabu vyetu tungekuwa na wachezaji wazuri sana.
Wewe umekuwa kwenye mpira muda mrefu na uzoefu wa muda mrefu, mazingira haya yanakukumbusha nini katika maisha yako ya soka?
Mazingira haya mimi yananikumbusha kwa sababu kipindi nacheza mpira tulikuwa na siku na mechi kama hizi, tulikuwa tunacheza pale Mwananyamala Bizi, anaitwa Masafiri nani la Ranger. Kwa hiyo yani mazingira kama ninapoyaona huwa nakumbuka, afu yananikumbusha kuna mechi moja kipindi hicho nachezea na Manga ya Kinondoni, tulikuwa tunacheza na Beach Boy ya Kigamboni. Sasa wale kwa sababu wengi ni watoto wa kiuni, yani napokuwa naona timu zenye mashabiki wengi alafu wana ile amsha amsha kama ilivyokuwa wanani hawa Miembeni na hawa hapa wanani hawa wa Bomba Mbili City. Yani huwa napenda sana kuangalia kwa sababu inanikumbusha ile mechi niliyocheza wakati nachezea na Manga pamoja tunacheza na wale Beach Boy kwenye mechi zile za Rock Ranger, afu baadaye wakabadilisha wakaita Masafi Cup. Kwa hiyo huwa inanikumbusha sana.
Hao vijana ndo wanacheza sasa hivi, una ushauri gani kwao?
Kwanza mimi ninachowashauri hawa vijana, yani mimi nimefuatilia mashindano lakini nimeona kidogo yani wachezaji wanakuwa wanakosa nidhamu kidogo. Na ile nidhamu inakosekana na nini? Kwenye benchi. Yani kwenye benchi, yani watu wengi ambao wanaokuja ambao ni viongozi ambao wako kwenye benchi la ufundi la vilabu vingi vinavyoshiriki haya mashindano, mimi naona kama wengi wanakuwa labda wanapenda mpira lakini sheria za mpira wanakuwa bado hawajazijua. Kwa hiyo mimi nilikuwa nachoshauri kwa sababu ya mashindano yameanza, lakini nilikuwa nasikia kuwa kulikuwa kuna semina, kuna vikao, nafikiri walikuwa wanaelimishwa kidogo, wanapewa nani. Sasa nilikuwa naomba wapunguze hasira. Unaona? Wakishapunguza hasira wakae na wachezaji wao wajaribu kuwaelekeza kuwa bwana, mchezaji kwanza ili ufanikiwe, kitu cha kwanza ni nidhamu. Alafu cha pili kujituma. Umeona? Sasa ukishakuwa na vile vitu, mimi naamini utafanikiwa, kwa sababu kuna wachezaji wengi tu naamini wametoka kwenye haya mashindano. Kuna wengi wametoka kwenye Ndondo Cup. Na yote hiyo ni kwa sababu ya nidhamu na kujituma. Unaona? Kupunguza hasira. Kwa sababu mpira sio vita, kwa sababu mwenzio anapokuchezea rafu na wewe ukirudi ukisema unamuumiza, unaweza usiende ukamuumiza yule ukaumia tena mwenyewe. Unaona? Kwa hiyo kitu cha kwanza kinachotakiwa, mimi ushauri wangu kwa wachezaji, yani kitu cha kwanza kikubwa ambacho kinatakiwa kwanza ni nidhamu. Umeelewa? Alafu kitu cha pili kujituma. Alafu kitu cha tatu wafuate maelekezo, kwa sababu naamini timu zote hizi japokuwa benchi la ufundi labda ni wengi ambao sio, yani hata ukienda kwenye vilabu vingine utakuta tu benchi la ufundi ni watu ambao wengi hawajacheza mpira, lakini makocha wanakuwa wameshapita pita kwenye mpira. Kwa hiyo kwanza wajitume, alafu pili kwanza nidhamu, alafu wajitume, alafu kitu cha tatu wajaribu sana kusikiliza walimu wao wanawafundisha nini nini na wanaambiwa nini. Kile ambacho wanafundishwa mazoezini ajaribu kukiapply anapokuwa kwenye mechi.